Resolution 38, concurrent resolution directing the President pursuant to Section 5C of the War Powers Resolution to remove United States Armed Forces from unauthorized hostilities in the Islamic Republic of Iran.
Katika hatua iliyotikisa siasa za Marekani na kuonyesha mgawanyiko ndani ya chama cha Republican, Bunge la Wawakilishi la Marekani limepitisha azimio la War Power Resolution linalolenga kusitisha operesheni za kijeshi za Marekani dhidi ya Iran. Kura hiyo ya kihistoria ilipitishwa kwa kura 215 dhidi ya 208, huku wabunge wanne wa chama cha Republican wakijiunga na Democratic kuunga mkono azimio hilo. Hii ni mara ya kwanza tangu kuanza kwa vita hivyo miezi 3 iliyopita ambapo bunge lilifanikiwa kupitisha hatua rasmi ya kujaribu kuzuia mwendelezo wa mapigano dhidi ya Iran. Hatua hiyo imeonekana kama pigo kubwa la kisiasa kwa Rais Donald Trump ambaye amekuwa akisisitiza kuendeleza kwa kampeni zake za kijeshi dhidi ya Iran. Spika wa bunge Mike Johnson alikuwa amejaribu kuzuia kura hiyo katika wiki zilizopita, lakini shinikizo kutoka kwa wabunge wa pande zote mbili za kisiasa ziliendelea kuongezeka kadri gharama za vita zilivyoongezeka. Kiongozi wa Democratic katika bunge la wawakilishi Hakeem Jeffries amesema vita hivyo vimegharimu walipa kodi wa Marekani zaidi ya dola bilioni 100 na kuathiri uchumi wa nchi kwa kuongeza gharama za nishati na bidhaa muhimu. Kwa mujibu wake, vita hivyo vimeifanya Marekani kuwa katika hali dhaifu zaidi badala ya kuimarisha usalama wake. Azimio hilo linategemea sheria ya War Power ya mwaka 1973 ambayo inampa rais mamlaka ya kupeleka jeshi vitani kwa muda mfupi, lakini inahitaji idhini ya Congress ikiwa operesheni za kijeshi zitaendelea kwa zaidi ya siku 60. Wabunge wanaounga mkono azimio hilo wanasema vita dhidi ya Iran vinaendelea bila idhini rasmi ya Congress, jambo ambalo wanadai linakiuka katiba ya Marekani. Rais Trump amejibu kwa hasira baada ya kura hiyo, akiitaja kama kura isiyo na maana na kuwashutumu wabunge waliounga mkono kwa kudhoofisha juhudi za Marekani katika mgogoro huo. Utawala wake unaendelea kusisitiza kuwa hatua za kijeshi dhidi ya Iran ni muhimu kwa usalama wa taifa na washirika wake katika Mashariki ya Kati. Hata hivyo, wachambuzi wa kisiasa wanaeleza kuwa licha ya azimio hilo kutokuwa na uwezo wa kusitisha vita mara moja, limeonyesha wazi kupungua kwa uungwaji mkono wa kisiasa na vita vya ndani vya Congress. Azimio hilo sasa linaelekezwa Senate, ambapo tayari baadhi ya maseneta wa Republican wameonyesha nia ya kuunga mkono hatua za kuzuia mamlaka ya rais kuendelea na vita bila idhini ya wabunge. Iwapo Senate itapitisha azimio kama hilo, vita vya kisiasa kati ya White House na Congress vinaweza kuingia katika hatua mpya, huku mjadala mkubwa ukiwa ni nani mwenye mamlaka ya mwisho ya kuamua Marekani iingie vitani, rais au Congress. Kura ya Jumatano imebaki kuwa moja ya changamoto kubwa zaidi ambazo Rais Trump amekumbana nazo kutoka ndani ya chama chake tangu kurejea madarakani, na inawezekana kuwa ni ishara ya mabadiliko makubwa katika mtazamo wa wabunge kuhusu vita vinavyoendelea Iran.